Ikiwa ni miaka 12 kuwasili hapa Zanzibar, kitu gani ambacho tunategemea au tutegemee kuona kutoka kwako, hasa wale wakazi wa Zanzibar?
Alhamdulillah kwamba mimi ziara yangu kuja hapa Zanzibar kama ulivyosema ni miaka 12 hivi sasa. Mwaka jana nilikuja na shekhe langu almarhum Said Abdul Qadir, tulikuwa pamoja katika msafara, ikawa ni miaka 11, na mara hii ni mara yangu ya miaka 12, natimiza miaka 12 nimekuja hapa alhamdulillah. Na alhamdulillah yote hii ni ushirikiano na mapenzi baina yangu mimi na ndugu zangu wakazi wanaoishi hapa alhamdulillah. Na nimeona jinsi gani ukarimu wao, namna wanavyonipokea na mpaka leo, na naomba Mwenyezi Mungu aidumishe ziara hii inshallah, niendelee mpaka mwisho wa uhai wangu.
Ratiba ya hapa Zanzibar iko vipi?
Ratiba ya hapa Zanzibar ni kwamba hivi sasa msafara ukitoka hapa bandarini tunaelekea pale hoteli ya Meet Point kwa ndugu yetu Muhammad ambaye ndiye mwenye hoteli ya pale. Tunaenda pale Meet Point, ameandaa futari pamoja na vijana watoto mayatima, watoto wetu mayatima, kukaa na wao, kufuturu na wao pamoja. Hili ndio lengo hasa, kwenda kufuturu na watoto mayatima, na baada hapo pia kuweza kutoa nasaha mbili tatu. Na ni jambo zuri hili kwa tuko pamoja na watoto mayatima, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amefanya kazi kubwa ndugu yetu huyu, kila mwaka kila mwaka kila mwaka, bali ni kila mwezi anafanya, kila mwezi, kila wiki. Na jambo hili tulikuja mwaka jana pia na Sharif Abdul Qadir, tukakutana na yeye na tukakusanyika, tukafanya futari kubwa ya watoto mayatima, kukatolewa zawadi. Ni kheri kubwa ambayo kwamba ndugu yetu anaifanya, na pia ni jambo kubwa kwa kuwa analifanya, na sisi tunatakiwa pia tushirikiane na yeye, tumshike mkono katika jambo kama hili, ili lengo letu tunataka watoto kama hao wapate kufurahi. Watoto mayatima kufurahi kwao ni baraka kwetu sisi na ni mafanikio na ndio pepo haswa. Mtoto yatima ukifurahisha, tumesema ana wakafil yatim kahatini fil janna, mimi nataka mle yatima tutakuwa wawili peponi, akashiria haswa vidole viwili. Kwa hivyo ni jambo kubwa ndugu yetu, na tunampongeza kwa sababu siku zote mtu anapofanya jambo la kheri unatakiwa umpongeze na umuombe dua, ili pia iwe ni mfano kwa wengine wapate kuiga kama yeye. Anafanya kazi kubwa ndugu yetu Muhammad, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake njema anayoifanya. Kwa hivyo ratiba ni kwamba tukitoka hapa tunaelekea Meet Point pale hoteli kwenda kupata iftari na watoto mayatima. Lakini kesho Mwenyezi Mungu akitujalia hai na uzima, tutakuwa pale Masjid Nur Muhammad kwa Sheikh Othman Maalim. Tutafanya muhadhara baada salati aljumaa. Ikishakumalizika salatu aljumaa ndio naanza muhadhara pale msikitini, na ndio ratiba yangu ya hapa Zanzibar. Kesho nina muhadhara pale Masjid Nur Muhammad, na siku ya Jumamosi itakuwa ndio safari inshallah ya kurudi.
Watu wengi wanatamani kujua ratiba baada ya kurudi Zanzibar hapa itakuwa Dar es Salaam, na je, baada ya Dar es Salaam ndio utarejea moja kwa moja Kenya?
Ndio safari mimi nikitoka hapa Zanzibar, nikimalizana na ratiba Zanzibar, kabla ya kurudi Kenya inshallah nitaelekea safari ya Dar es Salaam, na pale ratiba itakayokuwa pale inshallah itakuwa ni shughuli ya mtoro. Lakini kabla mtoro, siku ya Jumamosi tunakwenda Zawiyatul Qadiria pale Mabibo Makutano, kutakuwa kuna iftar pale na pia kutakuwa na darsa pale, itakuwa ni baada salati al-maghrib. Lakini baada ya hapo inshallah tunategemea siku ya Jumatatu ambayo itakuwa kama sijakosea itakuwa ni tarehe 16, tarehe 16 baada salati al-asr nitakuwa kwenye busati la Mtoro pale msikiti wa Mtoro kwa imamu mkuu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas. Lakini siku hiyo hiyo tarehe 16 nitarudi tena pale pale msikiti Mtoro kwa ajili ya mkesha wa Lailatul Qadr ambayo itakuwa ni 27. Pia inshallah nikitaraji kwamba na mimi itakuwa ni miongoni mwa watakaozungumza usiku kama huo wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo hii ndio ratiba yangu fupi. Ninapokuja hapa katika nchi ya Tanzania nakusudia hapa Zanzibar, lakini vile vile pia nakusudia pamoja na pale Dar es Salaam.
Na saa zako kwa watazamaji wetu.
Nasaha zangu kwa watazamaji wetu ni kwamba siku hizi chache zilizobakia tuzidisheni kufanya ibada kwa wingi.